Na mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, nitumie muda huu kukusalimia mamkizi mema kabisa, nikwambie assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu kwamba wote tunaosikiliza kipindi hiki kwa muda huu hivi sasa, Mwenyezi Mungu amejalia tuko na afya tele na tunaendelea vizuri kabisa. Leo insha Allahu taala tutaendelea na kisa chetu kama kawaida cha UKIPENDWA NA JINI JIANDAE NA HAYAA. Na leo insha Allahu taala tupo sehemu ya 60, tukiwa tunakwenda kuhitimisha kisa chetu hiki. Lakini kabla hatujaendelea na kisa chetu hiki, kwanza kabisa ni kusihi wewe ambaye bado huja subscribe, tumia muda wako hivi sasa kuweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kabisa kutoka katika chaneli hii pekee ya ABALQAASIM Online TV. Lakini wewe ambaye tayari umekwisha subscribe, asante kwa kuwa mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie utaendelea kurahika na kupata vitu vizuri kupitia hapa kwenye chaneli yako ambavyo vitakuwa vikikuelimisha, kukuburudisha na kukufundisha baadhi ya mambo uliokuwa huyajui. Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kisa hiki cha UKIPENDWA NA JINI JIANDAE NA HAYAA kimekuwa sio tu kisa cha kusikilizwa, bali kimekuwa ni kisa ambacho kinawafanya watu wengi wanajitambua na wanaelewa majini ni kina nani. Na sisi tumesema tutawaeleza majini kinaga ubaga. Baadaye tutakuja na signal ya kuelezea kwamba jini mmoja baada ya mwingine tutakuwa tunamtaja vituko vyake, visa vyake na mazingira yake. Muhimu ni wewe kuendelea kuwepo kwenye channel hii. Wakazi wa Kenya Mombasa, bado tupo Mombasa, lakini tupo katika siku za kumalizikia malizikia inshallah taala, pengine mpaka kuanzia wiki hii ya Jumatatu inayoanza, wakati wote hapo tutakuwa tunarudi kuendelea na majukumu mengine. Kwa hivyo kesho Jumapili, wakazi wa Kenya, kesho Jumapili tumeandaa kijikongamano kidogo cha kukaribisha na kufanya dua muhimu kwa ajili ya mwaka mpya wa Kiislamu. Tunajua kwamba mwaka uliopita pengine ulifeli, kuna mambo mengi, mahasidi walikuzunguka, mashetani walikusumbua, watu wabaya. Sasa kesho tumeandaa dua kubwa ambayo tutaifanya hapa hapa Mombasa katika ukumbi mmoja uko pale Dodoma Hotel. Dodoma Hotel ile utapandisha juu kabisa, kuna kiukumbi fulani kule. Tumejaribu kuongea na viongozi, tutafanya pale kongamano kubwa la kufanya dua maalum, na dua hii itakuwa ni bure, ni kesho tu. Kwa hivyo mkazi wa Kenya tena usije ukasema mimi sijasikia, mwambie na mwenzio mliokuweko nje ambao mna jamaa zenu wako hapa Kenya, basi jaribu kuwaambia kwamba wafike kwenye kongamano hilo, tutafanya dua bure kabisa. Sambamba na hilo, tutaitoa dawa maalum inaitwa Barkon. Ni dawa ambayo itakwenda kukusafisha na matatizo mbalimbali ya hasadi ambazo ulikumbana nazo tokea mwaka jana, na dawa hii itatolewa bure pia. Kwa unachotakiwa kufanya we mkazi wa Kenya Mombasa, chukua chupa yako tu uje nayo tupu, sababu dawa hiyo itakuwa katika hali ya kimiminika, utapewa kwenda kuitumia nyumbani kwako kwa maelekezo utakayoelekezwa. Ni bure kabisa. Kwa tunafanya dua bure na hiyo dawa tutaitoa bure. Na wale wanahitaji makombe, wale watoto, basi pia hiyo kesho yatapatikana bure. Lengo na madhumuni ni kusaidiana. Ujio wetu hapa Mombasa watu wafaidike nao, sio wanafaidika Dar es Salaam tu. Lakini Dar es Salaam mjiandae, Jumapili ijayo kituoni kwetu pale Kipati insha Allah, na penyewe tutakuwa na dua hii ya kupokea mwaka mpya, lakini pia kumuomba Mwenyezi Mungu atuwekee salama. Hii dawa ya Barku pia itatoka hapo bure na tutaifanya hiyo dua bure kabisa kituoni kwetu. Kwa mawasiliano, kwa wale walioko Kenya, unaweza ukapiga namba 0769, 0769, utapiga 20 24 20 28 34, samahani ni 20 28 34, yani 0769 20 28 34, 0769 20 28 34. Utapiga namba hiyo, utatutafuta hewani tuzungumze ili ujue ratiba ya namna gani utaweza kuingia katika dua kama hiyo. Kwa hiyo wale wote ambao kwamba wanahitaji dua za bure kabisa kutoka ABALQAASIM Online TV ni kesho. Wale wa Mombasa tukutane Dodoma Hoteli juu kabisa kule kuna ukumbi pale, tutafanya dua hiyo bure kabisa. Njoo na chupa yako tukutilie dawa ambayo utakwenda kuitumia. Shima alaikum, tumejitolea kwa ajili yenu, tumeamua kujitoa kwa ajili yenu, basi na nyinyi jitoeni ili tuone kwamba mko pamoja na sisi. Kwa hivyo kisa chetu leo kinaendelea, Ukipendwa na jini jiandae na haya. Jumapili inayofuata baada hii ya kufanyia hapa Mombasa ya kesho, Jumapili inayofuata inshallah Kipati kituoni kwetu tutakuwa na dua hii, na wenyewe tunawakaribisha kwa wingi sana. Kwa sasa na tusonge mbele. Sehemu yetu ya 60 inatueleza kwamba tuliishia pale ambapo Maimuna Ababil amesema atapeleka vita kwenye himaya za kina Nahiri kwa kuwa Yusuf kawadhalilisha. Kama tunakumbuka, Yusuf aliitisha kikao akasema kwamba anahitaji watu wote ambao ni wahamiaji tu katika himaya ya Nahir waondoke, watafute safari ya kwenda, na hasa akawalenga kina Maimuna na kambi nzima ya Subiani, akasema sitaki kuwaona kwa sababu kazi tumemaliza. Kitendo kile kilimfanya Maimuna ajisikie vibaya kwa sababu mkataba wao haujamaliza, wanashirikiana kimkataba, mkataba haujamaliza, Yusuf kaamua kuvunja mkataba. Kitendo hicho kimemfanya Maimuna kukasirika sana. Nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. Maimuna Ababil aliitisha kikao cha majeshi ya Sibiani, akasema ni lazima tukawaonyesha kina Nahiri. Mzee Mari bin Fatani akasema, Maimuna, najua unapenda sana vita, ila kwa hili tusikurupuke. Lazima tufanye utafiti kwanza. Nina hakika hapa bado kuna mkono wa Ozi unatenda kazi yake, sio bure. Lazima tufanye uchunguzi kwanza. Maimuna akasema, uchunguzi gani? Na kila kitu kiko wazi. Nina wasiwasi Nahiri ndiyo kamtuma Yusuf afanye hivyo, sio bure kabisa. Maana muda mrefu nikimwambia Nahiri amfuatilie Yusuf anakataa, na hata kuna siku Nahiri aliniambia maneno mabaya sana kuhusiana na Yusuf. Hivyo huyo anayejiita Yusuf leo imetoka hukumu ile, ametudhalilisha sana. Mari akamwambia, naendelea kukuhusia kuwa na subira, utaona mazuri yatakayotokea. Kuna kitu hapa, na leo nitafanya tukio moja litakupa jawabu tu juu ya huu wasiwasi tulionao. Maimuna akauliza, tukio gani hilo? Mari bin Fatani akasema, niitie Fatani, yeye anajua mchezo unaoendelea, atatusaidia kwenye upelelezi wetu. Mara Fatani aliitwa akafika pale. Alipofika akamwambia Mari, akamwambia Fatani, mwanangu, najua unapita katika wakati mgumu na najua una mambo mengi sana, lakini nakuomba uniambie bila kumungumunya maneno, unafahamu nini kuhusiana na Ozi na mipango yake? Fatani alimtazama mzee Mari kisha akamwambia, nimekuwa kimya nikiwaangalia tu mnavyojaribu kudili na Ozi. Ozi ni msaliti, na mkifanya mchezo, amkimtoa kwanza Ozi kule alipo, wa kwanza kuwaua itakuwa ni nyinyi, namaanisha Maimuna na mzee Mari. Akamwambia, siku zote Ozi ni msaliti na hajawahi kuwa mwema hata siku moja. Mari akamwambia, tunajua kuwa Ozi ni msaliti, hakuna asiyejua, ila nataka utuambie ni nini kinaendelea kule kwenye himaya yao. Fatani akasema, nikiwaambia faida nitakayoipata ni ipi? Mari akamwambia, wewe ni mtoto mwema, utabaki kuwa mtoto mwema tu kwangu. Utakuwa umesaidia kuzuia umwagaji wa damu kwa ndugu zako wengi wa kijini wasio na hatia, ambapo sasa kunaelekea kutokea jambo hilo. Fatani akasema, nitawaeleza ukweli, ila msaada ni utakao kwenu ni mmoja. Akamuuliza, ni upi? Akasema, ni kuniozesha Nahir, tukikubaliana na waambia ukweli. Ndugu mfuatiliaji, labda nikwambie kitu kwamba majini ndo wako hivi. Majini unaweza wakataka kukwambia ukweli katika jambo, yaani unaweza kukuta mtu kapandisha jini halafu anataka kusema ukweli wa kitu, lakini akaweka masharti kwamba nikisema natakiwa nipate kitu fulani. Hasa majini wana ujinga mmoja, ukikubaliana nao katika agreement hiyo, maana yake watakusumbua baadaye. Hebu tuone hapa baina ya Mari na mwanaye Fatani kinachoendelea. Akasema, nitaeleza ukweli, msaada ni utakao kwenu ni mmoja. Akamuuliza upi? Akasema ni kuniozesha Nahir, tukikubaliana nawaambia ukweli. Mari akamwambia, hayo ni makubaliano yenu tu, ila mimi nitajaribu kuongea naye, tueleze unachokijua. Fatani akasema sawa, nitawaambia ukweli. Ni kwamba kabla Fatani hajaeleza ukweli anaotaka kuueleza, hebu turudi kidogo tuone kwa upande wa kina Rashidi nako mambo yakoje. Dada yake Rashid alipogundua kuwa Rashidi yuko na pesa nyingi, maanake alikuwa anamuona Rashid anavyotumia hana wasiwasi, Alipomwona kuwa Rashidi yuko na pesa nyingi, akawa anamshawishi kuoa na kumwambia, kaka, yule mwanamke kashakukimbia, mimi nakushauri oa sasa, muda ni huu, utaishi bachela mpaka lini? Maana uoe kama huna mchumba, nitakuletea mwanamke mzuri sana, usihofu. Rashidi akamwambia, usijali hilo, hilo ni jambo dogo tu, na nitakuletea wifi yako ambaye utafurahika naye. Dada akasema, hayo sasa ndiyo maneno. Rashidi alitoka moja kwa moja mpaka pale Bagamoyo kwa Zinga. Alipofika maeneo yale, kama kawaida, aliwasha udi akasema, we mwanamke wa kijini, umenipa zawadi na shukuru, ila sasa dada yangu ananigasi sana, hivyo anahitaji nikuoe na mimi nahitaji nikuoe, na kama hujaja mimi nitaoa mwanamke mwingine na tusilaumiane. Wakati anaendelea na maongezi yale, ghafla akamuona yule binti ambaye hupenda kupitapita akiwa yuko pale. Yule binti alikuwa anapita huku mkononi mwake amebeba kikapu. Pale pale Rashid akamwita yule msichana, na yule binti alisogea alipo Rashid. Rashidi akaanza kumuuliza, samani binti, mara kadhaa na kuona unapita katika eneo hili, unakwendea huku, na nimekuuliza swali hili ukanipa majibu ambayo sijaridhika nayo. Na kuuliza tena, huku unapokwenda huwa unakwenda wapi, na kwa nini unapenda kupita maeneo haya? Yule binti akacheka tabasamu fulani hivi, kisha akamwambia, na wewe nilikuuliza swali hukunipa majibu ya kuniridhisha, na mimi nakuuliza, na kwa nini na wewe unapenda kukaa hapa siku zote na kukuta hapa? Rashidi akasema, mimi nakaa hapa kwa sababu ni sehemu ninayopenda tu, hewa yake nzuri. Yule binti akamwambia, na huo udi ni wa nini? Akasema, huu udi mimi huwa napenda tu manukato na harufu nzuri, lakini hata hivyo kuna rafiki yangu namtafuta, ambaye rafiki yangu huyu nimeambiwa nikichoma udi ndo anaweza akanisikia popote alipo na akaweza akaja. Yule binti akamwambia, rafiki yako huyo ni mwanadamu ama ni wa kijini? Akasema ni mwanadamu. Yule binti akamuuliza, anaisikiaje harufu ya udi mwanadamu huyo na yuko wapi? Rashidi akamwambia, tuachane na hayo, nimekujibu swali lako la awali, nijibu na mimi swali langu, huku huwa unakwenda wapi? Yule binti akamwambia, kama nilivyokuambia, mimi naishi hapa jirani, sio mbali, nipo hapo tu karibu. Rashidi akamuuliza, jina lako nani? Yule binti akamwambia, naitwa Shamim. Aliposema unaitwa Shamim, akasema ndiyo. Mzee wako hapa ni nani? Akasema mzee wangu anaitwa mzee Uthman, anakaa hapo jirani. Akasema wewe ni Mtanzania kweli? Yule binti akasema hapana, mimi baba yangu ni Muhindi na mama yangu ni Msomali. Nyinyi mnaita half caste. Naam, na kweli alikuwa ni half caste kweli. Rashidi akamwambia, sasa kama wewe ni Msomali ama ni Muhindi, unaishije huku? Akasema mimi baba yangu alifariki dunia, mama yangu alirudi nyumbani Somalia. Tulipokuwa Somalia, mama yangu akaolewa na mwanaume mwingine ambaye ana asili ya Kitanzania. Mwanaume yule akazaa naye watoto. Baadaye mama yangu akafariki, mwanaume yule akarudi kwao hapa Tanzania, ambapo ndio anaishi hapo jirani. Amenichukua na mimi naishi naye pale, kwa sababu yuko na watoto wake wengine na mimi ndio naishi pale. Anaitwa Mzee Othman. Rashidi akaridhika na yale maneno, akasema sawa, sasa mimi kuna kitu nataka tuongee kidogo. Shamimu akamwambia, ni kitu gani hiko? Rashidi akasema, kwanza ngoja nikupe haki yako, mashallah, yaani we mtoto mzuri mpaka unakera. Shamimu akacheka kisha akasema, he, mzuri halafu nakera tena, ndio vipi mambo hayo? Rashidi akamwambia, achana na hayo, samahani, naomba kuuliza, umeolewa? Binti akasema hapana. Rashidi akamwambia, unaonaje mimi nikawa mume wako? Shamimu akasema, hatujuani, nitawezaje kuwa mkeo? Rashidi akamwambia, si nitakuja kwenu kujitambulisha? Shamimu akasema, sawa, haina neno, naomba mimi niwahi nyumbani, nasubiriwa. Rashidi akamwambia, sasa ndio tunamalizana vipi? Nipe namba yako ya simu basi kwa ajili ya mawasiliano, ikiwezekana uje kwangu tupige stori kidogo. Shamimu akamwambia, mimi simu sina, ila kuhusu kuja kwako usihofu, nitakutembelea. Rashidi akamwambia, utakuja lini? Shamimu akasema, leo usiku baada ya swala ya Isha nitafika.
Kisha akamwambia, kwa heri bana, mimi nawahi nyumbani. Rashidi akawa anambembeleza asubiri, akamwambia subiri basi nikupe angalau namba yangu ya simu, mimi nikupe maelekezo utafikaje nyumbani. Lakini Shamimu alionekana ana haraka sana, akaenda zake na Rashidi naye akarudi kwake. Lakini Rashidi alipoingia ndani akawa anasema, hakuna siku nilofanya upumbavu na ujinga kama leo. Yaani yule mtoto noo yake sina, na hapa nyumbani sijamuelekeza. Yeye kaniambia atakuja, atapajuaje? Ah, nishamkosa mtoto mzuri kama yule. Rashidi akaamua kulala zake, akaamua kutulia zake, huku akisema, sawa, ninaamini yule mtoto ameamua kunipotezea, ila ipo siku nitambamba tu. Akijipa moyo akisema, milima haikutani lakini binadamu hukutana. Masaa aliyaona hayasogei mbele. Ulipofika usiku majira ya saa 2, Rashidi yuko ndani kwake, hafikiri chochote kuhusu ujio wa Shamimu, maana anaamini kuwa hawezi kufika kwa namna yoyote ile, akijua kuwa zile ni tekniki za watoto wa kike tu. Wakitaka kumkataa mtu huwa wakimwambia nitakuja, na aliyekuwa hawana maelekezo wala mawasiliano yoyote. Kwa hivyo Rashid aliamini ndiyo mara yake ya mwisho kuonana na binti Shamim. Saa 2 kama na nusu hivi, Rashidi amekaa anachezea chezea simu yake akiangalia angalia game na vitu vingine. Mara Rashidi akasikia upande wa dirishani kwake lile dirisha kama linagongwa. Kasikiliza mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Rashidi akauliza, ni nani wewe unayogonga dirishani? Akasikia sauti inamwambia, ni mimi Shamim. Mapigo ya moyo yalimwenda mbio. Rashidi hakuamini, akafungua mlango haraka haraka. Alipofika mlangoni, ni kweli akamkuta ni Shamim ndo yuko mbele ya mlango wake. Nini kiliendelea? Tuachane na huku, turudi kwa kina Fatani kidogo na kwenyewe tupate ladha, tuangalie kitu gani kilijiri. Fatani baada ya kuambiwa aeleze ukweli, ikabidi aongee. Akasema, kiukweli mimi ndiye niliyefanya mpango Yusuf Shaha akatoweka kwenye himaya. Nilimtilia kinywaji cha Rafmal kwenye juice na hatimaye tulimchukua na kwenda kumficha duniani. Nilikula njama hizo na majini wengine. Nia yangu ilikuwa ni kumtaka Nahir, lakini niliamua baadaye kumshirikisha Garnush. Jambo hili nilimwambia Garnush. Garnush naye alikuwa anamtaka Ozi, lengo tuonane, lengo tuweze kusaidiana. Lakini kwa kuwa Garnush naye alikuwa anamtaka Ozi, na yeye akauza plani hii. Na hapo Ozi akaugundua mpango wetu. Ozi ndo akaanza kuingiza mawazo yake sasa, akatufanya na sisi sote tuchanganyikiwe na tusiende vile tulivyokuwa tumepanga. Plani zetu zikafa, zikasimama plani za Ozi. Mari akauliza, Ozi alifanya nini? Fatani akasema, Ozi alipoujua mpango wetu akasema, akatuambia kwamba nionyesheni Yusufu mlipomficha. Mkinionyesha Yusufu mlipomficha, na mimi nitawasaidia mnayoyataka. Garnushi akamwambia Ozi, unajua mimi ninachokitaka? Ozi akamwambia, nieleze. Garnushi akasema, nakutaka wewe. Je, tukikuonyesha Yusufu alipo, wewe utanikubali kuwa na mimi? Ozi akamwambia, nitakuwa pamoja na wewe, nionyesheni Yusufu alipo. Garnushi akasema, lakini tunakubaliana, nikikuonyesha Yusufu alipo, mimi nakuoa wewe na tunamuua Malilo. Tunakubaliana juu ya hilo? Ozi alikubali, na hapo ndio tukaenda kumwonyesha Malilo Yusuf alipo. Mari akamuuliza, sasa mbona Yusuf yuko pale, imekuwaje? Fatani akasema, kilichotokea ni kwamba baada ya Ozi kujua alipo Yusuf, aliamua kutuzunguka. Alikwenda na kumhamisha pale tulipomficha Yusuf bila ya kutuambia. Kila tukimtafuta hatukumuona. Ghafla tukastukia amerudi tu kwenye himaya. Maimuna akasema, unaweza kunipeleka hapo alipokuwa amefichwa mwanzo Yusuf? Nikifika tu hapo nitajua kama ndio huyu au yuko wapi. Fatani akasema, bila shaka naweza kufanya hivyo. Maimuna akamwambia, basi kesho tujipange tuelekee duniani tukamuone Yusuf. Fatani akamwambia, sawa, lakini tusiende hivi kijini, maana kuna jini mwingine huwa anatufuatilia sana Kila tunapokwenda kumuona Yusuf kwa wakati ule. Nina wasiwasi yupo karibu sana na sisi, hivyo akijua kuwa tunaenda huko anaweza kutufuatilia. Maimuna akasema, unamaanisha twende vipi? Fatani akamwambia, tutavaa uhusika wa nguru mbili, mke na mume, na tutatumia usafiri wao wa kawaida. Maimuna akasema, sawa, hilo sio tatizo. Turudi kidogo tuangalie kwa upande wa Sheikh ABALQAASIM. Kama kawaida, akiwa yupo nyumbani kwake akasikia hodi, akiangalia ni vijana wa mtaani kwake pale wamekuja kama 10 hivi. Wakamwambia, Sheikh, samahani, tuna jambo kidogo, sisi vijana tunataka utusaidie. Akauliza, jambo gani hilo? Wakamwambia, sisi tuna timu yetu hapa mtaani inashiriki mashindano ya kombe la mbunge. Sasa tumeshauriana, kila tukikuangalia akili yetu imetutuma tuje kwako utupe dua au tufanyie maarifa timu yetu iwe mshindi tu na hatimaye tupate ubingwa, tuchukue kombe. ABALQAASIM akawaambia, sasa nani aliyewaambia mimi nafanya michezo hiyo? Mmoja kati ya wale vijana akasema, Shekhe, ngoja nikwambie ukweli, mimi ndo nilowaambia wenzangu. Mimi nimeota kuwa tumeenda kucheza mechi mahala tukafungwa. Wakati tunarudi nikamwona mzee mmoja akasema, mbona vijana mnafungwa fungwa ovyo? Nikamwambia hatujui sababu. Yule mzee akasema, mtafuteni mtaalamu au maalimu awasaidie. Sasa hapo nilipomuuliza nani atakayetusaidia, yule mzee akakutaja wewe na picha akanionyesha, akasema huyu ni Sheikh ABALQAASIM. Akasema basi mmekosea. Akasema huyu ni Sheikh ABALQAASIM. ABALQAASIM alipomtazama yule kijana akamwambia, basi mmekosea nyinyi na huyo mzee wenu ambaye kwamba ameambia mje kwangu. Mimi sifanyi michezo hiyo na wala siwezi kabisa mpango huo. Wale vijana wakambembeleza sana, wakamwambia tuna imani na wewe sana, tusaidie katika hili. Sheikh ABALQAASIM alikataa. Mwisho wa siku akawaambia, basi njooni kesho inshallah tutaongea. Wale vijana walikwenda zao. Baada ya muda ABALQAASIM alifunga safari na kuelekea kwa Bwana Ahdali ili kumuuliza kama itawezekana. Nini kilijiri kwa Bwana Ahdali na mahekima yake? Ndugu mpenzi mfuatiliaji, usitoke kwenye chaneli yako, nitakuunganishia hapo hapo ili uone nini kilitokea baada ya hapo. Lakini kabla sijaunganisha, nitumie muda huu kukusihi wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, hebu tumia muda wako hivi sasa kuweza kusubscribe ili uwe wa kwanza kuyapata matukio haya kabla ya mwingine. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Tangazo nataka kulitoa ni kwamba kesho Jumapili inshallah, wakazi wa Mombasa tukutane Dodoma Hotel, maeneo ya Tononoka pale. Panda juu kabisa, ukifika katika hiyo hoteli utapanda juu kabisa, kuna ukumbi pale, tunafanya dua maalum. Nimesema dua hii kumwomba Mungu kutuondolea hasadi na husda zinazotukabili, aidha mwaka jana tumekuwa nazo, kutuondoa mashetani yaliyotuumiza mwaka jana, kutuondolea uchawi uliotuumiza mwaka jana. Mwaka huu tunafanya dua hii, na hii ni dua maalum kabisa, itatufanya tuwe huru na yale yaliyoshindwa kufanikiwa katika mwaka uliopita. Mungu atajalia mwaka ujao huu tulioanza nao, basi Mungu atajalia kila kitu kitakuwa sawa. Tukumbuke mwezi 10 Muharram kuna matukio makubwa makubwa yalifanyika na dua kubwa kubwa zilifanywa na mitume. Mpaka Nabii Allah Musa alifanya dua, bahari ikapasuka akapita. Nabii Allah Yunus alayhi salamu alifanya dua, tewa akamwachia katika tumbo lake. Nabii Allah Ibrahimu alayhi salamu alifanya dua, moto haukumuunguza. Nabii Allah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alifanya dua, hakuonekana na maadui zake katika pango la Thauri. Nabii Allah Isa alayhi salamu alifanya dua, akainuliwa akaepushwa kuuliwa na Mayahudi. Haya yote yalifanyika katika mwezi kama huu wa Muharram tulionao, na sisi tutafanya dua, bahari vikwazo vyetu vikachanike kama bahari ya Musa, moto usitunguze wa baradhi, mabalaa na nuksi kama ilivyokuwa hujamuunguza Nabii Allah Ibrahim. Chewa amemtema Nabii Allah Yunus, basi na sisi wachawi na mashetani watatutoa katika vifungo vyao na tutakuwa tuko salama kabisa. Kwa mawasiliano kwa watu wa Kenya, piga simu 0769 0769 20 28 34, 0769 20 28 34. Piga namba hizo ujue ratiba, ujue ni saa ngapi unafikaje. Njoo pale ukiwa na chupa yako ya maji ambayo itakuwa ni tupu, tutaitilia dawa, Tutakufanyia dua, mambo yote yatakuwa ni bure. Tukitoka pale tutarudi kwenye familia zetu, Mungu akiwa ametujalia salama. Na hiyo pia ndio itakuwa tunaagana na wakazi wa Mombasa. Kwa hivyo mnaweza mkafika pale. Wakazi wa Dar es Salaam kule Kipati, piga simu namba 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Wale ambao kwamba wana Dar es Salaam, tutakutana Jumapili ijayo, na kwenyewe tutakuwa na dua kubwa kabisa ya kumwomba Mungu salama katika mwaka wetu huu tulouanza. Lakini wale watu ambao kwamba hawajapata dawa zao, kwa wakazi wa Kenya, Jumapili dawa hizi zitapatikana Miti Saba, Annabati pamoja na Khaizarani. Inshallah zitapatikana kwa gharama ya kila moja kwa shilingi 1000. Manake dawa hizi tatu ni shilingi 3000 ya Kenya utazipata. Hii miti saba kazi yake ni nini? Miti saba kazi yake ni kuondoa sihiri ndani ya tumbo. Ikitokezea mtu amekula kitu usingizini, au mtu anajisikia kuna vitu vinamtembea tembea, au mtu anajisikia maumivu ndani ya tumbo lake, au mwanamke hapati periodi muda mrefu, au mwingine akiingia katika ada anapata maumivu makali sana, ama wengine ada zao haziendi vizuri, ama wengine hawajapata mtoto kwa muda mrefu sana, basi ukitumia miti saba Mungu atakujalia hayo yote yatakwisha kwa mapenzi yake. Lakini watu ambao hawapati ladha katika tendo la ndoa, hawasikii ladha yoyote, basi tumia miti saba, Mungu atakurudishia ladha yako. Lakini kuna dawa inaitwa Annabati Munawwara. Annabati Munawwara, dawa hii kazi yake ni kung'arisha mwili wako, kukurudishia mvuto wa mwili wako. Kuna watu kila wanaonifanya haliendi, kuna watu wana manuksi ya balaa sana, basi tumia hii Annabati Munawwara kujipaka mwilini mwako, itakusaidia kuondosha nuksi na mabalaa, na mvuto wako utatengenezeka mvuto, na hapo utapendeza mbele za watu. Lakini kuna dawa inaitwa Khaizaran. Khaizaran ni dawa maalum ambayo kwamba dawa hii kama kwenye nyumba yako kuna wachawi wanasumbua, ndoto mbaya zinasumbua, ama we mwenyewe una chale katika mwili wako za kichawi, basi Khaizaran unaitumia kwa ajili ya kufukiza ndani ya nyumba, kufukiza kwenye biashara, kutia kwenye ndoo ya maji ya kukoga, lakini pia kutia kwenye mafuta nazi unajipaka, inafuta chale za kichawi, inaondosha machuma ulete na kukufanya pia kutokuota ndoto mbaya na nyumba yako kuwa na amani sana kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Dawa hizi tatu zitapatikana hapo Jumapili inshallah. Hizi ni kwa sadaka maalum, lakini ile dawa ya Barku tutaitoa yenyewe bure kabisa, lakini hizi ni kwa sadaka maalum. 0769 20 28 34. Wakazi wa Kenya, hiyo ndo namba ya kuwasiliana. Kwa hivyo ambao hawajapata dawa zao wanaweza wakafika hapo ukajipatia dawa. Wakazi wa Dar es Salaam tuwasiliane kwa namba hizo hapo. Jumapili ijayo dawa hii Barku itatolewa bure, ambapo tutakuwa pale kituoni kwetu, na inshallah tutaifanya dua hiyo ya kumwomba Mungu salama katika mwaka mpya huu tulouanza. Kwa sasa na tusonge mbele. Naam, kabla ya kusonga mbele, hebu tujikumbushe kidogo palipokuwa pamepita hapo. AbalQasim aliwaambia wale vijana waliokuja ambao wanacheza mpira kwamba sasa nani aliwaambia kuwa mimi nafanya michezo hiyo? Mmoja kati ya wale vijana akasema, Sheikh, ngoja nikwambie ukweli. Mimi nimeota kuwa tumeenda kucheza mechi tukafungwa. Wakati tunarudi nikamwona mzee mmoja akasema, mbona vijana mnafungwa fungwa ovyo? Nikamwambia hatujui sababu. Yule mzee akasema, mtafuteni mtaalamu au maalimu awasaidie. Nilipomuuliza ni nani, akakutaja wewe shekhe na picha yako akanionyesha. Sheikh AbalQasim akasema, basi mmekosea, mimi siwezi mpango huo. Wakambembeleza sana. Ndipo shekhe akawaambia, basi inshallah kesho njooni nitawapa jawabu lenu. Sheikh AbalQasim yeye alichoamua ni kwenda Bagamoyo kwa Sheikh Ahdali kwenda kuzungumza naye masuala hayo. Nini kiliendelea sasa, na tusonge mbele. AbalQasim alipofika Bagamoyo kwa mzee Ahdali, walisalimiana na baadaye akawa anamwambia kinachojiri. Ahdali akamwambia, katika vitu ambavyo nisingependa ujishirikishe navyo ni mpango huo shekhe wangu wa kuwasaidia wachezaji mpira. Akamuuliza, kwani inawezekana kufanya mpango na kama ilikuwa ishinde timu fulani, inawezekana kufanya mbadala ikashinda timu nyingine kweli? Adal akamwambia, inawezekana, ziko njia nyingi tu za kusababisha hivyo, ila ni lazima madhara yatatokea. Wengine hufanya kafara mpaka za kuua watu ili kufanikisha hilo. AbalQasim akasema, halafu hapa kuna vitu vingi sana nataka kuvijua. Nasikia kuna kitu kinaitwa kuuchezesha mpira. Maana wakati mwingine ukikaa na mashabiki wa mpira utasikia wanasema leo tushajua goli ngapi, mpira tumeshauchezesha tayari. Hivi inachezeshwaje mpira kabla ya muda? Wanawachukua wachezaji na kuwapeleka uwanjani kwa nguvu za giza au inakuwaje? Adal akacheka kisha akamwambia, AbalQasim, unataka kujua vitu vingi sana, mimi nimekusabilia wewe, nitakwambia.
Akasema inavyofanyika ni kwamba timu ikitangaza kikosi cha wachezaji watakaoshiriki pambano fulani dhidi ya timu fulani, basi wale wapinzani wao huchukua yale majina na kupeleka kwa wataalamu wao, na hapo wanapigiwa ramli. Kwa hiyo yule kuhani atajua kuwa mechi hii nani ambaye atakuwa nyota kwa upande wa kule timu pinzani, nani ambayo nyota inamwakia. Hapo atachukua jina la yule ambaye kwamba atakuwa ndio star kwa siku ile na kuangalia ana magoli mangapi mguuni mwake. Akigundua kuwa labda kuna wachezaji wawili au watatu watakuwa vinara, hao ndio atadili nao kuwamaliza nguvu au kuwapotezea maarifa kwa namna yoyote ile. Akimaliza hapo, anaangalia kwa wachezaji wa timu iliyompa tenda. Je, yupo yoyote ambaye yuko mwenye nyota siku hiyo itamwakia? Akimwona anamtengeneza huyo kwa kumkabidhi nguvu maalum, na hatimaye mchezaji huyo anaweza kugeuka kwa staili ya kipekee na kuwa ndio mshindi badala ya washindi wa timu ile nyingine. AbalQasim akasema, sasa kwa mfano timu imeenda kuroga hivyo na nyinyi mkahisi labda hapa tutakuwa tumerogwa, mnafanyaje? Adal akamwambia, hapo ndipo wakati mwingine utaona kocha wa timu fulani atafanya mabadiliko uwanjani, anaweza akamtoa mchezaji maarufu tena ni star ambaye watu wote hawatamani mchezaji yule aende nje, lakini atamtoa na kumwingiza mchezaji mwingine, na hapo watu wote watashangaa. Hujawahi kuona hilo? AbalQasim akasema kesi hiyo inatokea sana kwa wapenzi wa mpira. Adal akamwambia, basi anapotolewa mchezaji yule na nyinyi mmemuona yule ndo star, basi pengine yule kocha naye ni mjanja, ameshajua kwamba huyu amechezewa na yeye anaweza kusababisha magoli ya kizembe. Kwa anachokifanya anambadilisha, anamleta mchezaji mwingine katika namba ile, na hapo ule uchawi waliorogwa kule unakuwa unaanza kuwachanganya, na hatimaye mchezo unaweza ukatoka suluhu badala ya kufungana au mambo yakabadilika. Adal akasema, au mbinu nyingine inayotumiwa, unaweza ukageuzwa uwanja. AbalQasim akamwambia, uwanja unageuzwa kivipi? Adal akasema, AbalQasim, duniani kwenu hapa kuna mambo mengi sana, mnaishi na dhoruba kubwa sana. Akasema uwanja ule unaweza kupinduliwa. We hujawahi kuona mchezaji anajifunga mwenyewe? AbalQasim akasema ni kweli, nilishawahi kuona. Adal akamwambia, sasa hapo mara nyingi inakuwa umegeuzwa uwanja, yule mchezaji anadhani yuko kwenye lango la wapinzani wake, kumbe yupo golini kwake. Na mara nyingine uwanja unaweza ukahamishwa kabisa, ule uwanja mnaochezea ukawa sio, ukaletwa kiwanja kingine. Maana wapo baadhi huenda kufukia vitu vyao kwenye uwanja, yani majini yatakayowatisha wachezaji, ambao utaona mchezaji yupo karibu na goli lakini mpira unapigwa juu au nje, anachokiona pale hatari, na akimaliza kufanya hivyo tu hakumbuki chochote alichoona. Hii ndiyo michezo hatari, ndio maana nikakwambia sio mzuri, usifanye hivyo. AbalQasim akasema, da, mimi nilikuwa siamini hayo mambo kwenye mpira. Sheikh Adel akasema, si kwenye mpira tu, hivi viwanja vya mikusanyiko ya watu vina mambo mengi sana. Hivi mfano hata wanasiasa au wahubiri wa dini pia hufanyiwa mambo hayo. AbalQasim akauliza, kivipi? Adel akamwambia, wanasiasa na wahubiri wa dini mara nyingi wao huhamasishana kupeleka watu uwanjani na watu wakajaa sana. Sasa kwa hali hiyo, kama kuna mtu hakulipenda lile, kwa mfano mtu anaweza akawa anahubiri dini, lakini kuna mhubiri mwingine hakupenda, kwa sababu viongozi wa dini pia hampendani, mnachukiana sana, hasadi ziko nyingi sana kwenu. Mtu anaweza akawa anahubiri neno la Mungu, lakini kuna mtu mwingine hakupenda. Kwa anachokifanya, anauroga ule uwanja, anauzingua ule uwanja. Anauzungua vipi? Anachokifanya, anachukua kiwanja kingine tofauti na kile pale. Akishachukua kiwanja kingine anakileta pale, au anatengeneza mivumo ya kelele. Yaani wewe wakati unahubiri, wale waumini wanaokusikiliza hawakuelewi, wanasikia kama unatoa mivumo ya kelele. Kwa hivyo hakuna mtu anayekuzingatia. Utakuta watu wanataka kufanya mikutano yao mbalimbali, iwe ya dini au ya siasa, matangazo yanafanyika ya kutosha, kila mtu anatia nia ya kufika. Mwisho wa siku mnakwenda pale uwanjani, mnakuta watu ni wachache na wengine wamekaa mbali mbali, yani mmoja kule mmoja huku. Mkijiuliza matangazo yote haya, mbona watu wachache? Kumbe kilichofanyika ni hiki: wale watu walihudhuria pale, wanaona uwanja umejaa, yani mtu akija pale uwanjani Anaona ule uwanja umefurika, una watu wengi. Wale watazamaji wanaona uwanja ni watu wengi, nyinyi mliokaa kwenye jukwaa kubwa mnaona uwanja lina watu wachache. Kwa hiyo pakukaa hakuna. Kwa mtu akija pale anaona da, uwanja umefurika, hakuna pakukaa. Ndio mtu anaenda kutafuta kijisehemu pembeni kwenye kijinyumba hivi au kwenye kibanda fulani, anajichomeka, anakaa. Nyinyi mtashangaa watu hawasogei hapa mbele, hawajikusanyi, kila mtu kakaa kule. Na hata MC akipiga kelele akisema jamani uwanja uko huku sogeeni, utaona anayesogea ni mmoja mmoja, wengine wote hawaji pale. Kumbe kiwanja kimebadilishwa, yani mmeletewa uwanja mwingine, unaonekana kwamba uwanja ule mliokuwa nao nyinyi mnaona kwamba ni mkubwa sana, lakini kumbe hakika uwanja ule umeshona na watu wanaonekana wamejaa, kwa hivyo watu hawana nafasi ya kusogea hapo. Hiyo ndio michezo inayochezwa. AbalQasim akasema da, aisee, we mzee una elimu kubwa sana. Adel akamwambia, wewe unaonekana unataka kujua mambo mengi sana kuhusu hili, bas kuna kitu mimi nitakupa kama zawadi. Akamwambia kitu gani? Adel akamwambia kuna kitabu nimekiandika, nitakupa. Katika kitabu hiko nimeandika mimi mwenyewe kwa kushirikiana na baadhi ya walimu wangu. Nimeandika baadhi ya mambo mengi sana ya siri za waganga wanaodhulumu nafsi za watu. Nikaweka madawa na njia mbalimbali za watu kujinusuru dhidi ya waganga washirikina. Kitabu hicho nimekiita Mganga na Nafsi Iliyodhulumiwa. Nitakupa na nitakuomba uwajulishe watu hadharani, usiogope na usifanye khiana, Mungu atakuwa pamoja nawe. Na mimi pia kwa hali yoyote tutashirikiana. Lengo ni kusaidia hawa wanadamu wenzio, kwa kuwa nimekutunuku tu, nitakupa hicho kitabu. AbalQasim akasema asante sana mzee wangu, sasa niwasaidieje wale vijana? Adel akamwambia, kwa kuwa wamekufuata, mimi nitakushauri wasomee dua tu ili matokeo yawe rahisi kwao. AbalQasim akamuuliza ni dua gani hiyo? Na je, nasikia mpira ni haramu, je itakuwa sio haramu hapo? Adel akamwambia mimi sina elimu ya kujua kama mpira ni haramu au halali, sina uhakika na hilo, ila kama unataka ushindi mashindano yoyote yale, haswa kwa watu waliokuwa wengi, mashindano yoyote ukitaka ushinda kama watu wako wengi, basi utafanya hivi: utachukua hao wanaokwenda kushindana, utawaweka mfumo wa duara, kisha wewe utakaa kati ya wale watu, yani wamekuzunguka, utakaa katikati yao na utapata mtu mmoja kukusaidia. Yani mkishatengeneza lile duara, utapata mtu mmoja kukusaidia ukiwa wewe upo ndani ya duara, halafu yule mtu atakuwa nje ya duara, kisha mtaanza kuisoma Yasini 41. Kila kwenye mubini mtasoma Alamtara 1000 au zaidi ya hapo, na yule wa nje atakuwa anawazunguka kila mnapokuwa mnasoma atakuwa anawazunguka. Hapo kuna dua itamaliziwa kwa kufanywa. Baada ya hapo hakuna timu itakayoweza kuwashinda kwa siku hiyo. Jitahidi sana uitumie hiyo kama utaweza. Adel akamwambia lakini chonde chonde. Wakacheka. Turudi kwa bwana Rashidi. Rashidi amesikia hodi dirishani kwake. Alipouliza ni nani, akaambiwa mimi Shamim. Rashidi hakuwa na presha. Rashidi huku akiwa na presha zikiwa juu juu, akaenda kufungua mlango. Naam, ni kweli alikuwa Shamim. Rashidi alistaajabu sana, akamuuliza, we umepajuaje hapa? Shamimu akasema, hata mimi pale tulipoachana nilijiuliza sana, huyu mtu mbona hajanielekeza? Ila kwa kuwa ulinitajia jina lako, mimi wewe ni maarufu sana, nimeuliza kidogo tu nimeelekezwa. Rashidi alikuwa anaongea huku akiwa na kigugumizi, maana Shamim ni Shamim kweli, amependeza sana, kisha ananukia hatari, nyumba nzima ikabadilika ghafla kwa manukato. Wakiwa wanapiga stori za hapa na pale, mara Shamimu akasema, muda umeenda, nataka kurudi nyumbani. Wakati huo ilikuwa kama saa 5:30 za usiku hivi. Rashidi akamwambia, akawa anambembeleza alale pale. Shamimu akasema, unajua baba yangu mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu, hivyo mara nyingi huwa anakwenda msikitini. Kipindi hiki wamejiwekea mfumo wa kwenda msikitini kukaa itikafu. Sasa baba yangu kwa sasa yupo itikafu. Hasa mimi wanapenda nikirudi nyumbani anikute, maana anarudi alfajiri. Hasa nisije nikarudi nyumbani asinikute, itakuwa tatizo lingine. Mpaka alfajiri nataka awe ameshanikuta nikiwa nyumbani. Ndio maana nakwambia acha niende nisitafute balaa lingine. Rashidi akamwambia, sikiliza, kama tatizo unataka kurudi alfajiri tu, mimi nitakuamsha kabla alfajiri. Shamimu akamwambia, wapi, mie dozi yangu naijua, nikikupa hapa hutoamka wewe, Huku anacheka kimahaba. Wakati wanaongea hayo, Rashidi huku mzuka ushampanda, anaanza kumsogelea Shamimu taratibu. Shamimu akamwambia, usiniguse bana, najisikia vibaya, usiniguse, mimi sijawahi kufanya kitu kama hiki. Rashidi akamwambia, muongo wewe, hujawahi kufanya, mbona umesema dozi yako unaijua? Shamimu akasema, ndiyo, nimefundishwa vyema, nikiandaliwa vizuri sana kuhusiana na ndoa, hivyo mwanaume yeyote atakayekuwa na mimi atapata mwanamke ambaye anaijua ndoa vizuri. Hivyo nina maandalizi ya siku ya ndoa, naomba tufuate taratibu, haya mengine yote yatafuata, ila kwa sasa naomba tusifanye chochote kile. Rashidi alilazimisha tu mpaka Shamimu anatoa aya za kumkataza zinaa. Rashidi bado anang'ang'ania ifanyike zinaa tu. Ndipo Shamimu akamwambia, basi kama unataka naomba nikaoge kwanza. Rashidi akamwambia, usijali Shamimu, nenda kaoge. Shamimu akawa anavua nguo moja moja mbele ya Rashidi, na Rashidi akawa analiona lile umbo la Shamimu. Lakini baada ya muda kidogo Rashidi alipigwa na kausingizi. Shamimu aliondoka, na majira ya saa 12 Rashidi ndo alikurupuka kutoka usingizini, akitazama haoni mtu mbele yake. Shamimu ameshasepa tayari. Hatari sana. Rashid akabaki peke yake. Haya, tuangalie kidogo upande wa kina Maimuna. Maimuna na Fatani wakakubaliana kuwa watakwenda pale alipokuwa amewekwa Yusuf siku ya kwanza ili wakamtafute. Wamekubaliana waende kibinadamu. Wakati wanaenda kuhitimisha mazungumzo yao, mara kiganja cha Fatani kikaanza kumemetuka. Ilikuwa ni simu inaingia. Simu ya majini mara nyingi ni viganjani mwao. Ndio sasa alikuwa anapigiwa simu kwa ajili ya kuongea jambo muhimu. Ndio hekima. Wakati mwingine utasikia watu wanakwambia mawasiliano viganjani bwana. Majini ndio yenye tabia ya kuwasiliana kupitia kiganja cha mkono. Aliyepiga simu alikuwa ni nani? Simu ilikuwa inasema hivi. Fatani alipokea ile simu. Baada ya kupokea akasikia anambia, halo, habari yako bwana? Fatani akajibu, nzuri, wewe ni nani? Akajibu, mimi ni Garnush. Na mazungumzo yakawa hivi. Garnush akasema, vipi ndugu yangu, naona mmepata mtihani, mmefukuzwa na yule mwanaharamu nguru mbili feki. Fatani akasema, da, ndugu yangu ni mtihani tu. Garnush akamwambia, yote hii wametaka hawa dada zetu Ozi na Nahiri. Ona sasa mambo yalivyo magumu. Ozi sasa mambo, ona sasa mambo yalivyokuwa magumu. Ozi yupo ndani na Nahiri naye hali haijulikani. Sasa sisi kama viongozi wa kijini tunatakiwa tufanye jambo la kuunusuru ulimwengu wa kijini, kinyume na hapo tutafeli kabisa. Na sasa Fatani tutafeli kabisa. Na sasa naona hali iko waziwazi kabisa. Fatani akasema, sawa, nimekuelewa, sasa tunafanyaje? Garnushi akamwambia, tuonane mimi na wewe na kuhani wa Ozonia, kuna jambo tuzungumze. Simu ikakatika. Maimuna akasema, hata mimi na waunga mkono, lazima tufanye kitu, lazima. Je, huyu mwaliko? Akasema sawa, ila sasa nataka kujua Malilo naye yuko wapi? Alipomuuzia Malilo, Fatani akamwambia, Malilo bwana amepatwa na mtihani, amechukuliwa na Ozi kapelekwa kwa kina Kindiasi, hivyo amefungiwa huko, anatakiwa baadaye aje kutoa ushuhuda dhidi ya yale yaliyomkuta. Na Malilo bahati mbaya amepewa uchawi wa rabtu na Ozi. Akiula uchawi huo atabatilika na yale yote anafanywa na Ozi atajielewa. Kwa hivyo Ozi hataki sasa tumpatie dawa yoyote, na ana uchawi huo wa rabtu. Maimuna akamwambia, huo uchawi nitakwenda kumtoa mimi, muhimu niweze kuonana naye. Upande wa Nahir mambo sio shwari kabisa. Yusuf amemiliki kila upande, kila nyenzo, amebadilisha uongozi wote uliokuwepo pale awali na kuweka viongozi watakao yeye. Nahir yeye ni wakulia tu, kiasi kwamba Yusuf alikuwa anaonekana anapawa sana, yaani mpango wote unaopangwa dhidi yake alikuwa anaupangua, anaujua, mpaka wanashangaa hizo nguvu kazitoa wapi. Siku moja Yusuf akamwambia Nahir kuwa leo nataka kufanya mkutano na wazee wote wa kijiji ambao wenye umri umeshaenda na wanakaribia kujivua magamba. Nahiri akayakumbuka maneno ya Ozi alipomwambia kuwa usiponitoa mimi hasa Usiponitoa mimi huku, basi baba yako atauawa mbele ya macho yako. Hali ile ilimtisha sana Nahir. Nahir akafanya nini? Mpenzi mfuatiliaji, usikose kuendelea kufuatilia episode inayofuata, na tupo ukingoni kama tulivyowaambia kwamba tutawaletea kisa maalum kinaitwa Mganga na nguvu mganga na nafsi iliyodhulumiwa, nguvu ya mganga na nafsi iliyodhulumiwa. Kisa hiki kinakuja na ni kisa ambacho ni wakia vile vile, lakini kwa sasa ni kusihi wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, tumia muda wako kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata kisa hiki na vingine. Lakini wewe ambaye kwamba tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV, na kushukuru sana kwa kufanya hivyo, na ninakwambia tuko pamoja sana sana sana, tuendelee kupambana kwa sababu jambo hili litakufundisha wewe na kukusaidia vitu vingi sana. Asanteni sana. Na kwa sasa niwaambie wakazi wa Kenya, kesho Jumapili tuna dua ambayo ni free kabisa na tutatoa dawa ambayo ni free kabisa. Muhimu ni wewe kufika kuanzia saa 2 za asubuhi mpaka saa 6 mchana, tutakuwa dua tumemaliza na kila kitu tushatoa. Na hapo kama utakuwa unahitaji kuongea na Sheikh ABALQAASIM live, utapewa fursa na wewe ya kuongea naye na aweze kukushauri mambo mbalimbali. Jumapili ya kesho saa 2 asubuhi, Dodoma Hoteli, maeneo ya Tononoka, juu kabisa kule kuna huo ukumbi. Kwa mawasiliano kwa watu wa Kenya tumia namba hizi 0769 0769 0769 tayari umeshaweka 20 28 34, 0769 20 28 34, 0769 20 28 34. Ukipiga namba hiyo utapewa maelekezo mazuri, utaweza kufikaje na nini kitaendelea katika jambo hili. Lakini kwa sasa mimi ni washauri tu kwamba chukua maji yako ambayo uko karibu hapo unasikiliza, ili tuweze kufanya dua kama ilivyokuwa kawaida yetu. Tufunge episodi yetu hii, tujiandae kupokea season nyingine kabisa inayokuja, nguvu ya mganga na nafsi iliyodhulumiwa, nguvu ya mganga na nafsi iliyodhulumiwa. Lakini pia kisa hiki tunaendelea kukimalizia cha kina Ozi, ukipendwa na jini jiandae na haya. Hakijaisha leo, lakini muda so mrefu tutakwenda kukimalizia katika episodi zinazofuata. Kwa sasa chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, tufanye dua ya pamoja. Bismillahi awali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayan, nashtaki dhoful hali bi amradhi fuqdan, taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, katika sisi kila aliyerogwa uchawi muepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kama kuna anayesumbuliwa na mashaitani, dua hii muauni, imuondolee na majini hata bila ya ubani, ikawa dhoofu mashaitani pande zote mwilini. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Anayetaka mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba, taqabbal subhana, awe na khairi mchumba na hekima nyingi sana. Taqabbal ya mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo. Tutakutana siku ya Jumapili kesho hapa hapa Dodoma Hoteli kwa ajili ya dua maalum kabisa, na wakazi wa Dar es Salaam tukutane Jumapili inayofuata kwa ajili ya dua maalum kumwomba Mungu kutuondolea mashaka na mitihani mbalimbali. Namba za simu tumezitaja, wanaotaka dawa pia hizi za Khaizarani, Annabati na miti saba zitakuwepo kesho kwa wakazi wa Kenya, wafike tu utazipata kwa sadaka maalum. Baada ya kusema haya, niwaambie ila huna antahi, tukutane katika episodi inayofuata. Walafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.